Zanzibar kuna kitu ambacho pengine hakipo mijini pote, pengine Afrika nzima, sijui kama na dunia. Tuna utamaduni, na utamaduni huu unatokana na uhalisia niseme, au historia ya mji wetu. Mji wetu kwa historia ulikuwa umetawaliwa na watawala mbalimbali, lakini mara baada ya mapinduzi na sisi ambao tumekuja kama ni wenyeji au wenyewe nchi, tulivyoshika utawala huo, honi ile iliyokuwepo ambayo ipo katika maeneo makuu mawili, eneo la Malindi na eneo la Kilimani. Maeneo yote hayo ni maeneo ya jeshi la polisi. Ina dhamira ya kwanza ile ya saa 12, saa 1:30 asubuhi, kuwakumbusha wafanyakazi wote kuwa muda wa kuingia kazini umefika. Ndio saa 1:30 maana yake. Lakini pia saa 9:30 jioni inakumbusha kuwa muda wa kumaliza kazi kwa siku hiyo umefika. Na saa 12:30 za jioni unaashiria kwamba muda ule wa utawala, kwa maana ya kushusha bendera na kupandisha, umefika. Ingawa kwa ile ya saa 12:30 inatumika kwa matumizi mawili, hasa kwa wenyeji wa hapa ambao wengi wao ni Waislamu. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani au kwa siku za kawaida. Siku za kawaida inakumbusha pia kuwa sala ile ya jioni ya magharibi imeingia. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba muda wa kuanza kupata chakula kile cha kwanza, kwa maana wale waliofunga kuanza kula chakula ni saa 12:30, muda umefika. Kwa hiyo ni kweli kwamba ni mahali pekee ambapo bado utamaduni huo upo, na pengine uko wakati ambao huduma ile imesitishwa kwa namna fulani kwa sababu moja au nyingine. Mimi binafsi nimepata malalamiko hasa, wamenijia wazee hapa ofisini kwangu, "Mheshimiwa, honi hatuisikii." Kwa hiyo nikawauliza polisi kuna shida gani? Wakaniambia kwamba tuna tatizo la umeme. Nikawaambia hiyo bili ya umeme hata kama mtaleta katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini bado tuendelee kubaki na honi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa vinatumika kama ni identity, lakini pengine sio yale matumizi ya awali yaliyokusudiwa, kwa sababu kila mmoja ana saa. Sasa hivi maendeleo yamekuwa, anajua kuwa saa ngapi ni saa za kazini na kadhalika, lakini tunalazimika kubaki na huo utamaduni pengine mpaka pale itakapoonekana kuwa sasa kwa utamaduni huu imetosha, tunaweza tukabadili mwelekeo. Lakini hadi sasa bado tuna maintain ile honi. Ni honi iliyopo Zanzibar pekee, hakuna mahali pengine, lakini zinalia wakati mmoja, kwa sababu kwa zamani mji huu wa Zanzibar haukuwa mkubwa, ilikuwa ni eneo hili la Mji Mkongwe na eneo la Ng'ambo. Ng'ambo maana yake nini na Mji Mkongwe maana yake nini? Ukipita kama unatoka Malindi, kama amekuonyesha mwenyeji wako, unapita darajani, unakuja hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, hiyo barabara tunaita Creek Road. Hapo kulikuwa kuna canal, yani maji ya bahari kutoka eneo la Bwawani kuja mpaka Mkunazini. Na kwa wakati huo darajani kule kulikuwa kuna daraja, kulianza magogo ambao unavuka upande mmoja na kwenda ng'ambo ya pili, halafu ikaja daraja ya mbao na baadaye ikaja daraja ya concrete, na hatimaye eneo hilo kufukiwa, na sasa ndio kukaa kunaitwa jina la Darajani. Uasili wa Darajani unatokana na historia hiyo. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna kuvuka maji ng'ambo ya pili, Mji Mkongwe huu hapa hapa ambapo tupo ni mji ambao umejengwa miaka mingi sana iliyopita na unaitwa Mkongwe au kwa maana ya Stone Town kwa sababu umejengwa kwa mawe kwa wakati huo. Kwa hiyo unapovuka kwenda upande wa pili ndio ng'ambo. Kwa hiyo honi ya kwanza iliyopo Malindi ilidhamiria kuhudumia kwa eneo lote la Mji Mkongwe. Honi ya pili iliyopo Kilimani ilikusudia kuhudumia eneo lote liliyopo ng'ambo ya Mji Mkongwe. Na kwa wakati huo ishara au maelekezo ya mambo mengi yalikuwa inatumika honi.
Ambapo kwa sasa kwa miji iliyoendelea zaidi wana sort of PA, public announcement, hata mabarabarani. Kwa hiyo kama serikali inataka kuagiza jambo inatumia public announcement, kila mmoja anapata taarifa. Kwa wakati huo kama kunatolewa tahadhari au maelekezo ya jambo inatumika honi. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa bado tunayo honi.